Yes, katika dunia kuna watu ambao wameumbwa tofauti, lakini haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia si binadamu ambaye anaweza kuweza kukamilisha kitu hiki, hasa katika swala zima la uumbaji. Kuna vilema, lakini pia kuna watu ambao wanashindwa kufanya vitu tofauti tofauti, na hii ni kutokana na maumbile yao au namna ya miili yao ambavyo imekuwa. Hapa niko na story ya Grand P. Ni moja kati ya masuperstar ambao pia wao yeye amezaliwa nchini Ivory Coast, lakini kwa sasa hivi tunajua anaishi nchini Guinea. Kipi ambacho kilimpeleka huko Guinea? Naomba unisikilize na story hii. Na hii ilikuwa ni mara baada ya kuweza kumpata mpenzi wake au mwali wake, ambaye pia kwa kipindi ambacho anampata watu wengi hawakuweza kuamini kwamba ataweza kumiliki goma hilo, na hii ni kutokana na umbo lake, lakini pia mwili wake jinsi alivyo na mpenzi huyo ambaye alimpata. Mpenzi huyo alikwenda kwa jina la Eudoxie Yao. Eudoxie Yao ni moja kati ya masuperstar pia, lakini pia ni watu ambao pia wanafuatiliwa sana hasa katika mtandao wa Instagram, ambapo ana followers zaidi ya milioni 1.8 kwenye mtandao wake wa Instagram. Lakini bana Grand P pia na yeye ndoto zake zilikuwa kuwa msanii mkubwa sana wa muziki, lakini kwa sasa hivi amekuwa ni superstar wa movie na sio tena muziki. Lakini pia amekuwa akifanya shows tofauti tofauti, ambapo alikuwa anaandaa pia matamasha tofauti tofauti katika nchi ya Guinea. Story yake inafurahisha sana, lakini pia inasemekana pia kwamba kipindi ambapo amempata mpenzi wake, kuna moja kati ya msanii ambaye ni mkubwa katika nchi ya Guinea na alikuwa anamtaka mpenzi wake Eudoxie Yao, na yeye bwana Grand P aliweza kumtishia na kusema kwamba endapo yoyote atamsogelea mpenzi wangu na kuweza kumfuatilia kwa aina yoyote ile, nitampeleka polisi, lakini pia kuweza kumfungulia kesi kutokana na kumtaka mke wangu na vitu vingine kama hivyo. Tunajua kabisa mwezi wa pili huu ndo unakwenda kuishia hivi, mwisho tuko tarehe za mwisho mwisho, lakini pia juzi tu tumetoka kwenye masuala mazima ya Valentine. Story yake kwanza kidogo pia kwa mpaka sasa hivi ameweza kutimiza miaka 34 Grand P, lakini pia akiwa na mpenzi wake yule wa zamani. Kwa sasa hivi ninasema wa zamani kwa sababu ameweza kuachana naye, na kwa sasa hivi ameweza kutangaza mahusiano yake mapya kabisa na mpenzi wake mpya ambaye ukiangalia kwa maumbile yake ni kama wanafanana, au unaweza tukasema wanafanana kwa sababu wote ni wafupi, lakini pia ni watu wenye miaka mingi, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Grand P ana miaka 34 kwa sasa hivi, lakini pia miaka ya mke wake bado hatujaipata vizuri, lakini ni mpenzi wake ambaye ameweza kumpata sasa hivi wanaonekana kuendana zaidi, na hii na kampata mpenzi huyu mara baada ya kuweza kuachana na mpenzi wake Eudoxie Yao. Sasa hatujajua kwamba kwa sasa hivi atarudi tena nchini kwao kule Ivory Coast au atabaki hapo hapo nchini Guinea, kwa sababu Guinea kitu ambacho kilimpeleka ni aliamua tu kuondoka na kuanza kumfuata mpenzi wake Eudoxie Yao ambaye alikuwa anaishi katika nchi ya Guinea, lakini walikutana kwa mara ya kwanza kule Abidjan, Ivory Coast, na kuweza kuanzisha mahusiano yao kama wapenzi. Sasa mara baada ya kuweza kumtangaza mpenzi wake mpya, kwa sasa hivi hatujua atarudi tena kwao au ataendelea kuishi pale pale. Endelea kutufuatilia sisi kama Wabobezi kwa sababu tuko tunakupatia story nzima na full story kuhusiana na swala hili. Kikubwa tu ni kuanza kufurahi kwa sasa hivi ameweza kupata penzi jipya au yuko kwenye penzi jipya kabisa, kwenye huba zito, huba la moto moto. Mwezi wa pili huu hapa pia na mambo mengine yanakuwa yanaendelea. Endelea kutufuatia sisi kama Wabobezi TV kwa sababu update zote tutakuwa tunazipatia kwa muda na wakati ambao unakuwa unastahili. Kwenye Instagram yangu napatikana kama Zildad kabisa. Ciao.